Asante sana kama ndo kwanza una join familia kubwa Times FM Radio. Hii ni Maisha Remix, unaisikiliza live kutoka Kawe Beach, Dar es Salaam, na tumevuta pumzi kidogo ili tuipishe pia break fupi kabla ya kurejea na kuendelea kumsikiliza Walter Chilambo, na tumeingia pia katika nyuma ya pazia wakati hatujaimaliza wakilisha. Kwa hiyo inabidi kwanza wakilisha iishe. Sita kamili ngebe, tubado tunang'ata tu kama tumenogewa hivi, story kunoga. Sasa katika wimbo wa Professor Jay huu mpya unaozungumzia siku 462, kunaye pia kijana ameshirikishwa humu ndani. Ni kijana ambaye mwanzoni alifanya pia Bongo Flava, lakini sasa hivi ameamua kurudi na kumwimbia Mungu. Anafanya miziki ya kiroho zaidi siku hizi, sijui niite gospel, sijui niiteje, lakini tuite mziki wa Injili eh?
Mziki wa Injili.
Kwa sababu kuna namna siku hizi una sound tofauti na ile gospel per se.
Ndio, ndio. Lakini ndo hiyo imekuwa modified sasa hivi, unajua ya kisasa.
Tuite mziki wa Injili
Ni muziki wa Injili.
au muziki wa Injili ndo gospel, manake
Ndio, gospel ni Injili. Yaani gospel ni Injili, Injili ni gospel.
kitu kimoja.
Gospel kwa katika Kiingereza, alafu Injili ni Kiswahili.
Kwa ni gospel music,
Ni gospel music, muziki wa Injili.
muziki wa Injili.
Ndio, ndio.
Haya, sasa tumsikilize Walter Chilambo anazungumza kuhusiana na yeye amelichukuliaje au ameipokeaje nafasi ya kushiriki kwenye wimbo wa mtu kama Professor Jay, the legend himself. Huyu hapo tumsikilize Chilambo Walter.
Mimi nilipigiwa simu, alinipigia brother Professor, akaniambia Walter, kuna kazi nataka unisaidie. Nikamwambia hamna shida, akaniambia tu atakupigia Tongwe. So baadaye akanipigia J Mada ambaye ni boss mkurugenzi wa Tongwe Records, akaniambia bana, kuna kazi hapa kaka yako uje kuifanya chorus. Kwa mimi tukapanga siku vizuri, so nikaenda pale shit, nikapiga ile kazi, na yeye mwenyewe pia kidogo hali yake ilikuwa sio nzuri, kwa yeye alikuwa tu anaingiza vocal kidogo kidogo sana kwa sababu ya hali yake. Kwa hiyo niache pale chorus ikashiba vizuri kabisa, nikapiga chorus ya kutosha pale, ndo kama hivyo ilivyotokea. So nilipigiwa simu in short, lakini kwangu ilikuwa baraka sana kwa sababu sikuwahi kutegemea ndakuja kufanya kazi na Profesa, mtu ambaye tumezoea kumsikia tangu tukiwa watoto wadogo hatuimbi, tunamsikia wa manguli wa Bongo Flava wenyewe waliosimamisha muziki. So mimi nilimshukuru Mungu sana kwa hiyo nafasi.
Sawa, sasa experience ilikuwaje wakati unashiriki kwenye kazi kama hii Walter Chilambo?
Experience imekuwa kubwa, yani kama hapa naona media karibu zote Tanzania zinanitag. Kwa hiyo unaona hiyo ni experience pia kubwa nyingine, na najaribu kuona ukifanya kazi na watu wakubwa waliokuzidi heshima, majina, wadhifa fulani. Kwa hiyo hiyo ni kitu kikubwa sana. Profesa ni mtu mkubwa, lakini pia kutokana na situation ambayo yeye ameipitia ya kuumwa kwa muda mrefu, na Watanzania wote wanafahamu kwa sababu ile ni kioo cha jamii. Wote tulikuwa tukimuombea apone, arudi kwenye kazi, lakini namshukuru Mungu pia amerudi kwenye kazi. Kuna mapungufu kidogo ambayo tumesikia ba sauti yake, unaona kama sauti yake haijarudi vizuri, so tunaamini mbele Mungu atamsaidia, sauti yake itarudi vizuri kadiri Mungu atakavyoendelea kumponya. Kwa hiyo mimi experience ambayo naipata hapa ni moyo wangu una furaha sana, na nasikia kumshukuru Mungu sana kwa hiyo neema. Kumbuka tumemshukuru Mungu humo ndani, ni wimbo ambao ni injili tosha.
YouTube umepandishwa kwenye akaunti ya watu wanaitwa Bongo Unlock na sio ya Matonya, na una zaidi ya streams 1,300,000.
Ehe.
Sijui kama Matonya anapata hata shilingi 10.
Du.
Sijui bla zangu sasa hivi kwa zake kwa juu ya meza, sijui yuko wapi. Lakini watu wanaokota.
Kuna sehemu yupo. Watu wanaokota.
Kuna kazi ya Gyakie kutokea Ghana, ana wimbo wake unaitwa Rent Free na umetoka kama wiki mbili zilizopita.
Ndio.
Inabidi tutambulishe kwanza hii kazi, na baada ya kuitambulisha moja kwa moja tunamsikiliza Matonya mbili. Si ni sawa ndugu zangu?
Mm.
Ni sawa. Kwa hiyo moja kwa moja tunaanza na ngoma ya Gyakie, sio? Ehe.
Hivi ni Gyakie, Jackie,
Ni Gyakie, sema sawa, anaiwekea anaiswaga kidogo, anaitamka inakuwa ni kifupi ni Jack, lakini anakuwa anaweka mbwembwe Jack, inakuwa Jack.
Jackie.
inakuwa ni Jackie, Gyakie, Jackie.
Sasa Jack.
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 Ehe.
Wasiseme Jack.
Mbwembwe, ehe, wanasitia mbwembwe, lakini anafanya vizuri sana kutoka pale Ghana.
Ni Jack. Jackie.
Sawa, sasa experience ilikuwaje wakati unashiriki kwenye kazi kama hii, Walter Chilambo?
Experience imekuwa kubwa, yani kama hapa naona media karibu zote Tanzania zinanitag. Kwa hiyo unaona hiyo ni experience pia kubwa nyingine, na najaribu kuona ukifanya kazi na watu wakubwa waliokuzidi heshima, majina, wadhifa fulani. Kwa hiyo hiyo ni kitu kikubwa sana. Profesa ni mtu mkubwa, lakini pia kutokana na situation ambayo yeye ameipitia ya kuumwa kwa muda mrefu, na Watanzania wote wanafahamu kwa sababu ile ni kioo cha jamii. Wote tulikuwa tukimwombea apone, arudi kwenye kazi, lakini namshukuru Mungu pia amerudi kwenye kazi. Kuna mapungufu kidogo ambayo tumesikia ba sauti yake, unaona kama sauti yake haijarudi vizuri, so tunaamini mbele Mungu atamsaidia, sauti yake itarudi vizuri kadiri Mungu atakavyoendelea kumponya. Kwa hiyo mimi experience ambayo naipata hapa ni yani ni moyo wangu una furaha sana, nasikia kumshukuru Mungu sana kwa hiyo neema. Kumbuka tumemshukuru Mungu humo ndani, ni wimbo ambao ni injili tosha.
YouTube umepandishwa kwenye akaunti ya watu wanaitwa Bongo Unlock na sio ya Matonya, na una zaidi ya streams 1,300,000.
Mhm. Ehe.
Sijui kama Matonya anapata hata shilingi 10.
Du.
Mhm.
Sijui bla zangu sasa hivi kwa zake kwa juu ya meza, sijui yuko wapi. Lakini watu wanaokota.
Kuna sehemu yupo. Watu wanaokota.
Kuna kazi ya Gyakie kutokea Ghana, ana wimbo wake unaitwa Rent Free na umetoka kama wiki 2 zilizopita.
Mhm. Ndio.
Inabidi tutambulishe kwanza hii kazi, na baada ya kuitambulisha moja kwa moja tunamsikiliza Matonya mbili. Si ni sawa ndugu zangu?
Mhm.
Mm.
Ni sawa. Kwa hiyo moja kwa moja tunaanza na ngoma ya Gyakie, sio? Ehe.
Hivi ni Gyakie, Jackie,
Ni Jackie sema sawa, anaiwekea anaiswaga kidogo, anaitamka inakuwa ni kifupi ni Jack, lakini anakuwa anaweka mbwembwe ile Jack, inakuwa Jack.
Jackie.
inakuwa ni Jackie, Gyakie, Jackie.
Sasa Jack.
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 Ehe.
Wasiseme Jack.
Mbwembwe, ehe, wanazitia mbwembwe, lakini anafanya vizuri sana kutoka pale Ghana.
Ni Jack. Jackie.
Mm.
Haya, ngoma hii inaitwa YouTube umepandishwa kwenye akaunti ya watu wanaitwa Bongo Unlock na sio ya Matonya, na una zaidi ya streams 1,300,000.
Mhm. Ehe.
Sijui kama Matonya anapata hata shilingi 10.
Du.
Mhm.
Sijui bla zangu sasa hivi kwa zake kwa juu ya meza, sijui yuko wapi. Lakini watu wanaokota.
Kuna sehemu yupo. Watu wanaokota.
Kuna kazi ya Gyakie kutokea Ghana, ana wimbo wake unaitwa Rent Free na umetoka kama wiki 2 zilizopita.
Mhm. Ndio.
Inabidi tutambulishe kwanza hii kazi, na baada ya kuitambulisha moja kwa moja tunamsikiliza Matonya mbili.
Mhm.
Si ni sawa ndugu zangu?
Mm.
Ni sawa. Kwa hiyo moja kwa moja tunaanza na ngoma ya Gyakie, sio? Ehe.
Hivi ni Gyakie, Jackie,
Ni Jackie sema sawa, anaiwekea anaiswaga kidogo, anaitamka inakuwa ni kifupi ni Jack, lakini anakuwa anaweka mbwembwe ile Jack, inakuwa Jack.
Jackie.
inakuwa ni Jackie, Gyakie, Jackie.
Sasa Jack.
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 Ehe.
Wasiseme Jack.
Mbwembwe, ehe, wanazitia mbwembwe, lakini anafanya vizuri sana kutoka pale Ghana.
Ni Jack. Jackie.
Mm.
Haya, ngoma hii inaitwa Rent.